Nachukua nafasi hii, ndugu mgeni rasmi, kukuinua sasa uweze kujitambulisha ukifuatiwa na hotuba uliyotuandalia. Karibu mgeni rasmi.
Naitwa Richard Natufigwege Kasesela. Ndio mkuu wa wilaya hii, niko kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye aliniomba nimwakilishe hapa, lakini nashukuru sana kwa sababu kazi aliyonipa nimeifurahia sana. Nimemwona rafiki yangu sana Mheshimiwa Diwani Mtitu, hongera kwa kazi nzuri unayoifanya katika eneo lako, lakini katika manispaa pia ya Iringa. Mungu akubariki sana. Lakini afisa maendeleo ya jamii wa kata hii nimemwona yeye, bado tuna kazi kubwa ya kufanya pamoja kuhakikisha kata hii inapata maendeleo. Nimemwona Bi Agnes hapa nikafurahi sana kwa sababu tutakayozungumza yatamhusu sana yeye. Lakini nimefurahi kuona Lupala rafiki yako yuko hapa, najua hakutakwama. Lakini zaidi ya wafanyabiashara wengine, lakini kipekee ni mara chache sana walimu wakuu kujitokeza kwenye shughuli hizi, lakini nimemwona mwalimu mkuu wa Njia Panda. Karibu sana mama, na nashukuru sana kwa kujitokeza. Waheshimiwa wote mlioko humu pamoja na watoto na yule mtoto Joan Masi, umenifurahisha sana. Mungu azidi kukubariki, una vipawa vingi na najua utafika mbali. Leo hii nimepewa kazi ya kuja kuwa mgeni. Jana usiku nilikuwa mgeni rasmi pia kwenye kuvuka mwaka, na nashukuru tumevuka salama. Nimegundua tumevuka salama kwa sababu kama tumeweza kutembea kwenye mvua salama, na kwa mapenzi ya Mungu sijasikia chafya hata moja, ina maana siku nzuri sana. Sifa na utukufu viende kwa Mungu, lakini zaidi pia kwa nabii wake. Nataka niwaeleze, wengi inawezekana mnakuja tu hapa hamjui. Mwenyezi Mungu baada ya Yesu Kristo kuondoka aliendelea kuteua manabii. Wazungu wanasema prophecies. Na aliteua manabii wengi, lakini wapo ambao waliteuliwa manabii wakaenda kushoto, wako walioenda kulia, wako waliobaki katikati. Nabii wenu naona kabaki katikati.
Nazungumza kwa uzoefu. Nabii sio mtu tofauti, ni mwanadamu kama sisi, ila anapewa maono ambayo nyie wengine hamna bahati ya kupewa. Na anapopewa maono yale yanatakiwa yasaidie kukomboa jamii. Anapopewa maono yale yanatakiwa yasaidie kutuambia nini kesho ikoje, ili usiepuke vita iliyopo duniani. Ngoja niwaambie, unajua mnadhani kuna watu wanadhani Mungu anaangalia yote. Hapana. Mungu ana kazi ya kukomboa watu wake. Yanayotokea huku anawapa manabii kutuonyesha, jamani, kaeni chonjo. Sasa mara nyingi sauti ya Mungu wengi hatuwezi kuisikia, lakini nabii anapata nafasi ya kusikia, na karama hizo wanazo wachache. Nabii Mmasi ni mmoja wao. Kwa hiyo ukisikia ukayashika na ukayafanyia kazi, yatakusaidia. Huwa nagombana sana na watu wanaobeza manabii. Huwa nawauliza tu, wewe una uhakika gani? Unajua kule Uswahilini wanasema kila shetani na mbuyu wake. Wewe unataka kwenda mbinguni, ukiona mbuyu gani unakufaa au njia gani inakufaa, nenda nayo, ishikilie, usihame, usitikisike. Mradi kuna vitabu tumepewa, Biblia zipo, zisimamie. Kwa hiyo ninapenda kuwahakikishia, naamini mko kwenye njia iliyo njema. Na ukitaka kuthibitisha hilo, ukiona sehemu lina wanawake wengi kuliko wanaume, ujue mbinguni ndio njia yenyewe. Sisemi kwamba wanaume hapana, mara nyingi wanaoenda vitani ni wanaume, kwenye vurugu ni wanaume, lakini ukiona kina mama wamekusanyika wengi, sasa nimekubali kwamba hapa mnaenda vizuri, tusaidieni kukusanya mijibaba.